Asante.
Sasa utulivu huu wa miaka 50 ndo labda umesababisha hili swali langu ambalo linafuata. Watu wanamuona Haji kama ambavyo umesema katulia, especially katika mahusiano, kwenye ndoa yako, kwamba umekaa na mke wako Zaylissa kwa muda mrefu na mmefanya mpango wa anniversary, umeenda poa, lakini kipindi cha nyuma hapo watu walikuwa wanamuona Haji Manara ana wake wawili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi yani umekuwa umerelax.
Mm.
Je, ni utulivu wa hii miaka 50 au ni Zaylissa mwenyewe ndo hataki awe na mke mwenza, au kitu gani kimesababisha mmedumu alafu mambo yameenda fresh?
Miaka miwili nadhani sasa hivi.
Mwaka mmoja katika ndoa.
Mwaka mmoja. Oh, okay.
Kwanza hakuna mwanamke yoyote ambaye anaridhia mumewe na wake wengi, hata kama sheria inaturuhusu.
Mm.
Ukiona watu wameoa wake wengi, wanawake wawili, watatu, wanne, kuna kuwa na vita vita ndani, sio rahisi hivyo, sio rahisi wote.
Msuguano kidogo.
Asilimia chache, labda kati ya wanawake 100 tuseme mmoja au wawili ndio ambaye anaweza akaridhia kwa moyo mmoja, lakini wengi hawaridhiki, na kwa sababu ya nature ya kibinadamu ya wivu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema mke wangu hajaridhia, yes, kama walivyo wanawake wote, hamna mwanamke anaridhia kuletewa. Lakini kwa nini tumedumu kwa muda wa mwaka huu wa ndoa na miezi michache sana ya kuwa marafiki? Ni ile ile, najua kadri unavyozidi kukua kuna vitu unaviacha. Mimi sio mtu wa starehe, mimi natoa muda mwingi sana na familia.
Mm.
Zamani ilikuwa sitoi huo muda sana. Mimi siku hizi toka kazini kwangu, nimechelewa kuingia ndani ya nyumba mimi saa 8 mchana.
Okay.
Mm.
Hapo umechelewa.
Mchana.
Yes, hapo ndo ni, lakini mimi saa 7:30 yani lazima nile nyumbani mchana.
Lunch.
Lunch lazima.
Yeah.
Asubuhi lazima ninywe chai nyumbani kwangu.
Nyumbani, yeah. Wow.
Natoka saa 3, saa 4 naenda ofisini kwangu, kuna majukumu nayafanya, nikimaliza nyumbani.
Mm.
Nishafika nyumbani, napiga mpunga, napumzika kidogo. Unajua sisi wenye damu ya Kiarabu lazima ulale mchana, inaitwa kailula.
Mm. Mm.
Kulala mchana ni usingizi ambao unapata thawabu, watu wengi hawajui.
Mm.
Yaani ile kulala tu mchana ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Thawabu hizo.
Kwa hiyo na ukifanya jambo la sunna unaandikiwa thawabu.
Mm.
Mtume alikuwa akilala wakati mwingine mchana. Kwa hiyo mimi huwa napata thawabu za kulala mchana, kwa maana kailula.
Yeah.
Nikiamka saa 10 nitafanya walking, nitafanya mazoezi na nini kidogo.
Mm.
Unajua mimi sipendi pendi matumbo, sipendi pendi mili minene. Baadaye na relax, napiga porojo na mke wangu, nafuatilia masomo ya watoto, unakagua madaftari, unacheza nao inapobidi, lakini muda mwingi niko na familia. Lakini pia mimi nina bahati, nyumbani kwangu hawaishi wageni. Yaani haiwezi kupita siku moja bila wageni. Kwa hiyo mara nyingi ndugu zangu, dada zangu, rafiki zangu wanakuja kunitembelea, wana swim wakati mwingine, basi maisha yanakwenda. Ndo ratiba yangu. Yaani mimi sina, ni mpaka nialikwe, kuna shughuli, kuna harusi, au sometimes unajua sisi hapa ni kwetu.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi Dar es Salaam huwezi kukaa siku 3 siku 4 bila kwenda kuzika.
Mm.
Adha Kinondoni ama Kisutu ama sehemu yote.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi saa 10 labda saa 9 hivi toka nitaenda kuzika au kwenda kutembelea wagonjwa hospitalini.
Mm.
Tunafanya hivyo mara kwa mara, hasa Ijumaa. Moja maisha yetu ni kutembelea na kuwafariji wagonjwa kila Ijumaa. Tukiwa Dar es Salaam ni utaratibu, tutachagua leo hospitali hii, hata kama twende kuangalia wagonjwa wanaotuhusu, lakini tumeweka utaratibu kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mungu kuwafariji
Mm. Mm.
Lifestyle nzuri kabisa hiyo.
wagonjwa.
Kabisa.
Yes, yes.
Lifestyle nzuri kabisa
Kweli miaka
Yes, yes.
imekaa poa.
50 imekuja na busara nyingi sana kwa Haji.
Imekuja na busara.
Yeah.
Lakini kuna watu walikuwa wanaona kama vile ndoa yako isingefika hapa ambapo imefika.
Yes, yes.
Mm.
Yaani especially kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ni mtu kwenye mitandao huko maneno mengi huwa yanakuja mazuri na hata mabaya, lakini mabaya pia huwa yanachukua nafasi kubwa sana kwa sababu watu wengi huwa wanakuattack na hawachagui nini cha kukuatakia, hata mke wako, maisha yako personal.
Yale maneno yalikuwa ya kuvunji moyo na wengine walikuwa wanaanza pia kumsema mke wako mambo mengi sana.
Kusemwa hakupunguzi chochote. Yaani hao watu wa social media, unajua umeona kwa mfano kuna vita inaendelea Kongo, eh?
Kongo ya.
Wanasemana, huyu akisema hiki, huyu ajitetea hiki, Kagame anasema hiki, upande wa Tshisekedi anasema hiki, wale M23 wale wanasemana, wakikutana wanauana. Huku mtu anakutukana we kwenye social media hata hakujui wala haja hata
Mm.
Hatujawahi kukutana.
kukuona wala hamjawahi kukutana. Na ikitokea huyo huyo alokutukana, mngetokea mmeonana, anakuomba selfie,
Yeah. Okay.
lakini ndio unakuwa humjui kama huyu jana tu au siku wiki iliyokwisha katoka kunitukana.
Kanitukana.
Mhm.
Kwa hiyo huku watu wanatukana kwenye social media kwa sababu wanataka na yeye apate kuonekana ile message yake, labda anataka kumaliza matatizo yake.
Mhm.
Unajua wengi wengi, sisemi wote, wengi wanaotukana watu hasa sisi maarufu kwenye mitandao ni kwa sababu mtu anataka kumalizia hasira zake za maisha.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Yaani kwa sababu baadaye mtu akikutukana, wakati mwingine ukipata nafasi unampekua unani, ukimwangalia tunajua huyu maskini ulofa tu.
Mhm. Mm.
Astaghfirullah, sisemi kwa ubaya, lakini unamwangalia huyu ana hasira za maisha. Inawezekana anadaiwa kodi, inawezekana mtoto wake hajalipa ada, inawezekana hajala, alafu anakuona wewe umeposti umevaa suti nzuri au umefanya hiki au uko London au uko...
Mhm.
Kwa hiyo anamaliza zile hasira za maisha yake magumu kwa kutukana wewe. That's it. Kwa hiyo lazima tukubalie kundi hili lipo na litaendelea kuwepo, halitafutika, kwa sababu ndio dunia ya mitandao, ndio dunia ya mitandao. Na mke wangu wakati mwingine anapata hasira, wakati mwingine naye mke wangu ana majibu ya kuwafyatua. Anaambia kuna wakati nenda na
Nenda wote
Kama juzi kwenye anniversary, maana niliona amejibu watu walikuwa wanawataki kuhusiana na kitanda na comment yake ikananili.
hawajui maskini wa shamba, maskini wao wanadhani kitanda lazima kiwe na maua, kiwe kikubwa. Mke na mume hawawezi kukaa kwenye kitanda cha futi 40 shehe. Watu wa shamba. Sasa yani unajua aliniambia general manager wa GSM Furnitures aliona hizo comment kama mbili tatu. Kaambia aje Watanzania wajinga, kwa nini uwaambie waje waangalie bei ya hicho kitanda? Yaani waangalie kwanza godoro lake ni special order, sio magodoro kwenda kusi magodoro Dodoma, magodoro GSM ni lazima kutokana na aina ya kitanda kilivyotengenezwa, lazima upress order. Tena nakumbuka tuli press order Arusha. Yaani wangejua bei zake hivi vitu, wao wanaona, unajua washazoea kitanda lazima juu kuwe na tausi, alafu kiwe kikubwa hivi, kikubwa, alafu ni godoro lina nani hivi limetuna kwa juu. Maskini ya Mungu, watu wetu wengi bado. Kwa hiyo tuna vitu vingine kama mkango chana, watu hawajui chochote shekhe, unabishana watu hajui hata value hivi vitu, anakaa kabisa anaona nyie vipi hela mlizokuwa nazo mna kitanda kwanza cha mke na mume kinapaswa kufungamana katika njia zake.
Exposure ndogo. Yeah. Mm.
Haziwezi kuwa kitanda kama mko boarding ya wafugaji. Unajua boarding za wafugaji, kitanda kinakuwa cha futi 40 kwa 40.
Yeah.
Hatuwezi kuishi hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujisifu. Mimi siwezi kuambia watu bwana hiki thamani yake. Itakuwa kama unafanya unyanyapaaji hivi.
Mm.
Lakini ukitaja bei yake yaani mtu anaweza yaani hawa watu bwana, watu wetu bado sana, lakini bado.
Watu waende wakaangalie pale. Watu waende wakaangalie. Bado sana.
Haji umezungumza kuhusiana na umri sasa hivi na.
Lakini.